What's up? E bwana, mambo vipi? Na tumaini ni mzima na buheri wa afya tele. Mungu anaendelea kuzilinda afya zetu, anaendelea kutubariki daily. Na kwa wewe ambaye usha subscribe ni kwambie asante na Mungu akubariki. Na kwa wewe ambaye bado huja subscribe nikwambie bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana notification baada ya kengele kuja, utakuwa umetisha ile mbaya. Yeah. Na tunavyojua kwamba Harmonize ni msanii ambaye kwa sasa amekuwa expensive sana, na kama alivyojiita Konde Gang ni expensive label, yani Konde Gang ni moja ya lebo zenye pesa na expensive label nzito sana hapa Tanzania. Yeah, na tukiachana na hayo mambo basi tutaongelea kuhusiana na Yanga. Harmonize tunajua ametunga wimbo special ambao ameimbia timu ya Yanga na mafansi wengi wa Yanga kama hivyo. Alafu tunakuja kucheki tofauti ya Harmonize na Diamond Platnumz kwenye hizi show ni kwamba Diamond Platnumz juzi ametua na helicopter huku akiwa ndani Manara, tukaona amemrusha sana mzee bilionea mwenyewe Mo Dewji, amerukaruka sana pale uwanjani Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumeona vitu vingi, tuliona surprise nyingi, tumeona wachezaji Simba kaondoka na ushindi mnono kabisa wa kumpiga Vitaris goli 6-0, japokuwa mashabiki wa Yanga wamelalamika sana, wengine hivi Simba walibebwa nini, walichukua timu ambayo yani ipo chini, ilikuwa nafasi ya sita, yani imemaliza ligi kuu ikiwa nafasi ya sita Vitaris. Ndio maana watu wanalalamika, wanasema Simba anakuwa mwonezi, bora hata angechukua timu ya Bongo hapa hapa Namungo au angechukua Mbeya City Prison zingemsumbua, lakini ameenda kuchukua timu anaifunga sita. Yani kwamba Yanga wanasema kwamba uthibitisho wa Simba kwamba wana kikosi bora haujawa sasa, tusubirie klabu bingwa ambazo zitaanza suni ambazo ni za mwaka 2020 na 2021. Hichi ni kitu kikubwa ambacho tutaona kama Simba walikuwa wanafanya bla bla, wamesajili ukweli au wamesajili uongo. Na kama tunavyojua Bernard Morrison ni mmoja wa watu ambao wamesumbuana sana na Yanga, lakini saizi Bernard Morrison yuko Simba na tumeona game yake ya juzi safi kabisa, ametisha. Na wana Simba, Simba Day hiyo siku walikuwa na furaha, tunaisubiria siku ya Yanga Day, siku ya wananchi ambayo msanii Harmonize anafanya show ya kutisha, show ya ajabu alivyoipania, sio poa. Alivyomuona bra zake Diamond Platnumz ameua kwenye Simba Day, anataka uwe naye kwenye mwananchi, siku ya wananchi day. Yeah, ungana nasi Masesyo Online TV kwa update kali. We out.